Alisoma hadi form 3. Akavuta bangi, anapenda bangi.
E, na sasa na watoi wanajua, hao wawili wa mwisho wanajua wewe unafanya kazi gani?
So acha
Anajua.
Pole.
Sasa ule
Nikarepiwa hadi yaani nilikuwa hadi kwa matope, hata ungeniona huku asema ndaishi, nilikuwa nakunyishwa hadi sewage. Nilikuwa nimezaa hii takataka inapanda hapa
Huyo peke yake.
hii konda hivi eh. Hao na watakufa, wataenda. Nilikuwa naona wakinitumia text.
Yes, jambo Kenya, na natumai mko salama popote mnatuangalia mkiwa. Na siku ya leo tumetembea hapa D ama Dandora, na hapa ni Nairobi County, na tumekuja kwa sababu ya msichana, sijui kama ni msichana ama ni mama ambaye amekuwa akitrend hapa online sana, akisema amekuwa akifanya kazi ya kujiuza, na ametuambia tumeona akisema ako na ugonjwa, na tumekuja ili tumjue na tujue venye tunaweza msaidia, sababu niliona akisema yeye ndiye alikubali kurekodiwa ndio aweze kusaidika.
Ni mama ya ukimwi.
Lakini kabla nimkaribishe, nitakaribisha mwenzangu hapa Mururi TV Jeffa ili aweze kuwasalimia na ndiye atatukaribishia mgeni wetu wa siku ya leo.
Amen.
Alright, karibuni sana hapa kwa hizi channels zetu popote unapotutazama. Mimi najulikana kama Jeffa kutoka kwa Mururi TV. Na wakati nilipoona ile story ambapo ilikuwa imepostiwa pale pande ya TikTok, nikaweza kushare ile video. Na watu wengi kwa Facebook wamekuwa sana wakiuliza inaendaje. At first wengine walisema kama maybe tuna ruhusa ya kurekodi and all that. But unfortunately kwa kuja ukafanya video ingine ya pili ambayo ilikuwa inasema ni kweli wewe ndo uliweza kupeana ruhusa kurekodiwa. So Wakenya, leo ni siku ambayo Wakenya wengi wanapitia mambo mengi sana, na kama tumekaa hapa mgeni wetu tunafahamishwa kuwa kwa leo ameweza kufukuzwa mahali alikuwa anakaa. Ni mama ambaye atatusalimia, atuambie majina yake na maybe tuweze kujua ako na watoto wangapi na kuliendaje kukafika hapa. Karibu sana. Wacha tukushikie tu.
Asante sana.
Kushikia.
Haya, habari yenu Kenya, mko salama?
Nzuri.
Mi naitwa Mary Kamene, niko na watoto watatu. Mimi yani story yangu ni kubwa sana, hata najua mnaiona, si ndio?
Sasa hata hatuna haraka, tunataka kujua story yako. Maybe unaweza tuelezea, maybe ulizaliwa wapi, ukafikaje mpaka sasa uko hapa Dandora, ama wewe mzaliwa hapa?
Story yangu mimi nilizaliwa hapa ng'ambo, kwetu ni hapa ng'ambo, lakini mamangu alifariki, babangu, yani plot hata niliachanisha, siwezi kaa huko, unasikia uoga, si ndio?
Panaitwa aje?
Panaitwaje hapo mahali ulikuwa?
Shiranga.
Shiranga.
Eh, huko ni Shiranga, huko ndio kwetu.
Okay. Okay.
Sasa ilifika pahali
Oh, mlizaliwa kwa plot yenu, mko na plot yenu yenye unasema
tulikuwa wasita, lakini tumekufa wote, tumebaki wawili,
mlikuwa wasita, mlikuwa wavulana wangapi ama wasichana wangapi?
wa vijana wawili, wasichana wanne, lakini sasa tumebaki kijana mmoja na msichana mmoja,
Sasa
Sasa ni wewe na brother.
mimi na mwingine.
Sasa wewe na brother yako.
Wewe ndo ulikuwa wa kwanza, wewe ndo wa pili ama namna gani? Wewe ni
Ule wa kwanza ndiye alikufa. Yaani wamekufa wote, yani tumebaki wa nyuma wale watoto,
Ngoja kidogo.
kwa ajili tumebaki Pita na mimi.
Sitaki tukimbie sana. Sitaki tukimbie sana. Nataka tu tuende pole pole. Ulikuwa na baba na mama.
Eh.
Ukweli.
Mm.
Si ndio? Wako hai?
Hawayuko hai, wameshakufa.
What happened? Na
Kugonjeka tu. Kama mamangu alitokanga kwa baba yangu, akatuambia twende tukakae, nikawatafutie pale pa kukaa, si unajua wale wa mama kukasirika. Tukawa tukakaa kanyumba kangine hapo na tukaguru, maisha ikaendelea ikaendelea, kufika mbele mi nikaona hapa hakuna masomo. Mimi nikatoka nikaona kijana mwingine na akanioa. Sasa baba huyo msichana umeona ameteremka hivyo, akanidanganya akaniambia wenda kuoa ukuwe bibi wa hey, kukaa kaa unasikia mamake anakuuliza, anamuuliza, mimi sikuwa nimekwambia uoe Mkamba. Sasa hiyo ni kusemaje? Na mimi nikajitoa ama aje?
Ndio hiyo.
Nikajitoa, nikajitoa. Sasa kujitoa ndio nilijipata kwa hizi hali zingine, unaona? Nikakuja nikapata huyu msichana wangu nikiwa na zile, si unajua sitaki kutangaza, si ndio? Sasa ndio ajichukie.
Tangaza tu msichana, maybe naweza kuambia kwanza uende kwa nyumba ndio tunakula story.
HIV. Enda enda kidogo. Unaona?
Ndio at least tuweze.
Ndio at least ukuwe free kuongea.
Eh, ndio nikikuja kupata huyu msichana nilikuwa na HIV. Sasa nikiwa na mimba nilikuwa nastuka nashindwa ndazaa mtoto ako na ukimwi, karudi nikalealeka kufe. He, kulealea mtu msichana yako sawa, Anapimwa kila kitu ako sawa. Na si ndio hadi wa leo. Mimi nikasema tu mashallah. Bwana naye hiyo saa ilikuwa ni ile kuingia ingia, si unaelewa? Kuingia tau. Hata hujui mimba ulipatia wapi, unaona?
Kwa hivyo mimba haikuwa ya huyu bwana mwenye alikuwa amekuoa.
Hapana, sasa nilimwacha.
Huyu mwenye uliachana na yeye, mlikuwa mshazaa mtoto yeyote na yeye?
Nilikuwa nimezaa hii takataka inapanda hapa.
Huyo peke yake.
Hii konda hivi eh. Lakini tunafanana.
Mnafanana vibaya sana na.
Ukweli? Lakini akapenda. Kama nipikia mchele. Sasa nilikuwa nimezaa naye huyu peke yake. Ndio niulizwa ama Mkamba ni mtu. Mimi nikaonesha mimi sitaki story yao. Kama Mkamba si mtu, acha nirudi kwetu. Sasa kurudi kwetu, si unajua ile hali. Hali kukalia, huyu anataka kukula nini nini, kuingia tau. Si upatane na ukimwi. Mimi nikagojeka HIV na sifichangi. Mimi nasemanga life. Niko mgonjwa.
Check.
Na sikatangi.
Ngoja. Wazazi wako walikuwa Wakamba?
Eh, baba na mama.
Oh, ni Wakamba. Oh, so Kikuyu najua nilisikia unaongea hadi Kikuyu umejulia tu.
Naongeanga yote. Eh.
Kikuyu, Kikamba. Maybe unaweza tuambia masomo ulifika wapi?
Hata si kusoma, nilikuwa kwanza mamangu alikuwa, nilikuwa naenda shule, nikirudi hivi. Nikifukuzwa, ananiweka bagi huko ende ukachune kuni. Ah, wacha tu niseme nilifika ka 2 4.
Class 4.
Class 4. Kuna mtu maybe pale before Jeff aulize, anakutazama hivi anafikiria ni we ni dem, anashangaa hata watoto unasema uko na watoto wakubwa nini. Maybe uko na miaka kama ngapi?
Mimi niko na 39. Naenda 40.
40. Oh.
Nikikuuliza, pale mwanzo kuna mahali ulisema mlizaliwa mkiwa wengi, lakini hao wengine wote wakaweza kupata kuaga. Wameaga kwa njia gani ama ni nini kilichotendeka?
Mimi mwenye nilijua ya mwisho, au wengine walikuwa wanakufa tu kugonjeka, lakini wa mwisho ndio nilijua alikufa akizaa sister yangu ule mkubwa. Na alikufia hapa juu kwa mama Queen. Huyo kwanza ndio ananiumanga too much. Na mnafaa hadi msaidie hadi watoto wa sister yangu wako hapa for two.
Wanakaa na nani?
Walikuwa wanakaa baba yao.
Pole.
Pole pole.
Pole.
Nataka ujipee nguvu ndio utuambie sasa, after umeachia shule class 4, maybe ulianza kufanya kazi gani?
Mimi nilipatana na mama mmoja, akaniambia tu tukakunywe busaa. Mimi nikaonja, nikasikia inaonja sukari. Hii ikaendelea, ikaendelea, nikakuwa malaya. Mimi sifichangi. Hiyo na huyo ndio aliniingisha kwa umalaya. Na sitaisahau. Alikuwa aitwa Washara, Wasera. Alikuwa aitwa Washera, akaniambia tuingie hivi tuonje kaki. Mimi sasa sikuwa nakunywa. Nikaonja. Nikasikia ni katamu. Aya, kukakaa. Anaweza kuniambia ukikakaa huyo analipishangwa. Nikamuuliza inalipishangwa nini? Akaniambia hii. Hai.
Oh, wewe ulikuwa unaipeana bure?
Eh.
Sasa hiyo ulikuwa na miaka kama ngapi?
Hiyo nilikuwa 13. Eh, nikiipeana bure. 13.
13 years.
Na sio hiyo 13 ndio bado ulikuwa ushapata mtoto?
Huyu nilimpata na 14.
Okay.
Wenye wasimama hapa kama kuni. Bwana nitaka mchele nikule. Sasa mmesikia? Sasa mimi nikakuwa nimeathirika tu. Hiyo ugonjwa imenikasirisha.
Sasa ugonjwa ulipatia wapi?
Ugonjwa nao nilipatia tao. Nikakalia nduthi, nikalipa mtu nduthi, sawa. Akaniambia, nikamwambia nataka kwenda pahali fulani. Nikamwambia, akaniambia ako na best yake. Kumbe wako wawili. Hey. Mimi nikaletwa kuletwa kuletwa kuletwa. Ujaletwa huko kwa reri maili 7. Hey, kufika hapo kwa reri, tolewa kisu. Wako wangapi?
Wawili.
Mimi nikajua sitasumbuana nao.
Walikuwa wanadai?
Si kitu. Nikarepiwa hadi, yaani nilikuwa hadi kwa matope, hata ungeniona. Huku asema ndaishi, nilikuwa nakunywishwa hadi sewage.
Wakikurepingi.
So unajua ni ile kukuforce. Nikasema tu basi acha tu nijikubali venye niko.
Ulikuwa mlevi?
Nilikuwa mlevi. Ni venye unaweza ambia mtu hapa niko na soo mbili, si unipeleke home. Sasa wakakalia pikipiki wakiwa wawili.
Kutoka tao.
Eh. Nikamuuliza kwani anashukia wapi? Akaniambia wewe tuende tu.
Ndio wewe twende tukiendanga. He, kufika kwa reli pale kwa maili 7 tolewa kisu. Sasa ungefanyaje?
Sasa hiyo time ulikuwa unatoka hiyo haso yako ya
Nilikuwa natoka hiyo hasoli yangu. Na nilikuwa na hiyo tu shilingi 200 nifike tu kwanza nijiekelee nione watoto wangu.
Na hapo tukianza ulikuwa umetuambia uko na watoto watatu. Na umetupatia incident ya kupata wawili. Mmoja ako wapi na kitu?
Si niko na watatu. Kijana.
Oh. Kijana naye ulimpatia wapi?
Jemima.
Achana
So nitie Sean.
Achana yeye,
Achana tu na yeye. Kijana ulipata aje?
Lile tu unaenda tu kutafuta.
Kijana ni yako katikati.
Hapa tunapatanga tu kwa malojini.
Ah ah, nauliza
Kijana ndo mdogo ama ndo wako katikati?
Huyu ndio mkubwa, anafuatwa na kijana, sana anafuatwa na msichana. Umo Korino.
Okay.
Oh, wote hakuna wa baba moja.
Tofauti. Kisitaka kuwaambia.
Oh, sasa mbona huyo mdogo ni Mkorino? Ama yeye aliokokea wapi?
Ni kama aliona hii nyumba yetu ni ya mashetani, wacha tu akubali Mungu.
Kwa comment pale kuna watu naona wakisema pia ulikuwa Mkorino. Ushaikuwa Mkorino?
Nimeshakuwa Mkorino lakini ikafika pahali nikaona nalala njaa, unaona? Ah, mimi nikatoa hiyo kiremba, ukweli nao nilikuwa Mkorino. Nikatoa.
Sasa ukiwa Mkorino ulikuwa bado unafanya umalaya?
Eh, nilikuwa naingia mboko bado.
Au bado?
Naenda church, nikimaliza jioni naingia mboka.
Na kiremba bado mnaitwa.
Sinatoa masaa ya mboka mboka jioni. Sasa nikaona
Mboko ulikuwa unapigia hapa D ama ulikuwa unaipigia jiji?
Mimi nilikuwa napigia tao.
Tao ndani.
Eh.
Ulikuwa unaingia daily, ilikuwa ni kazi yako ya daily ama ni ma weekend weekend hivi?
Niingia Friday na Saturday.
Friday na Saturday. Ndio kana konga kameshika. Mpaka wa leo. Imekuwaje, ni challenges gani umekuwa ukipitia pale tao?
Pale napitia mambo mengi. Kitu ya kwanza unaenda una client, si ndio? Unakosa client, unaona asubuhi kuna kucha, unakosa hadi fare, unaona? Una pesa ya kupatia watu, unaona? Unasikia umekasirika tu. Kwa unatembea kutoka tao mguu hadi huku. Si unaona huku ni mbali. Si una trend, utafanyaje? Utakaa. Unakuja mguu ndio watu wako wakuone na watu wana amani, wanauliza mamake ako wapi.
Watu hiyo wanasoma.
Sai mmoja ndio ako shule, huyu mwingine naye nilikosa pesa ya kumpeleka form 1.
Sasa mgani wa kupelekwa form 1? Huyu mmoja
Kijana, niko na kijana mkubwa.
Kijana ndo anafaa kwenda form 1. Na huyu mwingine Mkorino
Huyu Mkorino ako grade 8.
Ako grade 8. Ule mwingine wa kwanza alisoma?
Ako grade 9.
Ah, huyu mkubwa.
Hapana,
Au huyu? Eh, huyu alisoma naye.
Alifika?
Huyu alisoma hadi form 3. Akavuta bangi, anapenda bangi.
E, na sasa
Siwache kumwangalia asijue.
Kwa hii biashara yako so far umefanya hii biashara kwa kama for how many years?
Hey, miaka 30, hey, miaka mingi, hata si 30, miaka mingi. Mi nimeishi na shida, naomba tu mnisaidie. Nimeomba tu mnisaidie. Nimefika mwisho.
Ulijua mwaka gani kuwa ushaambukizwa na virusi?
Mimi?
After pale umerepiwa, ulijuaje ushapata virusi?
Venye nilikaa hivyo, nilisikia ni kama kujikuna kuna. Leo si unasikia una tense. Kwenda usi na homa mingi. Kwenda usi nikasikia he, kupimwa kwanza kwanza uko na ukimwi. Ah, nilistuka. Nikajipata niko na ukimwi, nikaelezewa, nikapewa madawa. Sasa nikaanza kliniki wapi? Hapo. Kwanza nilianza pale J Villa. Hiyo AVC, si unajua hiyo? Nikaanza hapo, wakanipeleka Njiru. Wakanitoa Njiru, wakanipeleka kwa jita Soweto. Ah, huku Saika. Sasa huko kwote najua.
Ukifanya hii biashara, kwani watu wanatumia protection ama ni hiyo tu time mnaenda tu hivyo?
Unajua unaweza pata na mtu yeye yuko shughuli ya karatasi, ndio? Basi unapita na yeye. Ah, pita na yeye. Kama yuko rada. Na unamwambia leta doa ya kuonesha rada safi. Ah, wewe pita na yeye. Kwani mimi nilitoka muti? Ah, sikutoka muti hata mimi.
So si lazima mtu atumie protection. Kuna watu hata maneno.
Lakini unajua sipendangi kwanza mavijana wadogo. Sitakangi wai.
Kwani kuna vijana wadogo wanapiga hii biashara, wanakuja?
So wamejaa, unajua unaweza ingia kwa club upate kijana mdogo wane usiue, unaona?
Miaka kama ngapi? Miaka kama
Kama 20, 25. Unaona? Usijaribu kuua.
Wanakuja, so wanakuja au vijana wadogo wanakuja kununua pia?
Si wako hapo wanakutaka kwa ajili wanaona ni kasupu.
Kwa street. Na hao vijana wadogo watakwambia wako na, hawatakuwa wamekuja na protection pia.
Hakuna, kwani kuna mtu ako na idhaa naye? Akiwa wanaume na nyinyi wajinga wanaume. Hakuna mwanaume anakuanga idhaa, labda umwambie avae. Hakuna, wajinga wanaume.
So
wavae protector, wajizuie, si ndio? Kuna ukimwi.
Usipomwambia hatakangi kuvaa.
Hata kuna mtu ako na idhaa anatokoza mboro kama ameingisha umbo kama takataka.
So far umeambukiza kama, ama ni wanaume kama wangapi umeambukiza?
Hata siwezi hesabu. Kwenye nakumbuka karibu 70.
Wenye sasa wame nini hivyo na
Wow, na watakufa. Wataenda. Nikaona wakinitumia text nikamwambia umaomba nyinyi mlikuwa mmekosa pesa ya CD.
Oh, wakikutumia text kuambia uliwaambukiza.
Si waakunywe dawa kama mimi. Kwa mimi nilikuwa nimetoka kwa mti. Sikuwa nimetoka kwa mti, si hata mimi nibebe wabebe kadi kama mimi, si ndio? Hivyo.
Sasa kwa hii hustle yako ya umalaya ni lini unaweza sema ilijipa sana ukapata pesa mingi, ama ni siku gani uliangukia kismart?
Hakuna. Hakuna.
Hakuna time ushaiangukia mtu maybe akaenda akakujenga vizuri?
Na kwa hata nasikia wanaangukia, hata sijaangukia mimi.
Kwa siku unaweza tengeneza kama pesa ngapi hivi?
Ami kama nimetengeneza mingi 200.
Kwani unauza pesa ngapi?
Sasa inabidi yenye utapewa ndio utachukua kwa ajili ya fare tau. Ukifika huko unafika na hata kama ni 150 wanakula, unaona? Nika nimechoka.
Tao ni nyumba mnachukua ama mnalala tu kwa, mnafanyia hii mambo kwa street ama mnafanyia wapi?
Si kuna nyumba. Si mtu tuseme mtu amekuja amekuita ako na nyumba akupea soo 2. Utakataa? Siwezi kataa.
Oh, ako na nyumba, ashatafuta nyumba tayari.
Ameshachukua nyumba yake. Ako poa. Aende achukue nyumba yake. Aende akukujie. Aende alale na wewe, si ndio? Na ajue venye uko, si ndio? Ah, mi kama akitaka kuvaa CD simlazimishangi, hata simkumbushangi.
Oh, aspo wewe ushindani yangi kumwambia avae.
Ai, kaende sana.
Wewe kwangu umejibebea.
Iende sana kwa ajili niko nazo na haja niitisha, si ndio? Iende.
Nikuulize swali. Najua pale town mahali popote sisi tunafanya kazi.
Tusonge, tusonge,
Kama ukiniuliza niko na marafiki kama wanafanya kazi na wao. Pia uko na marafiki wale mnafanya nao kazi, maybe kazi ya kujiuza. Hao wenyewe wameambukizwa?
Kama hao
Marafiki zako wale mnafanya hii kazi pamoja.
Sijawaambukisha kwa ajili ya kwanza unaangalianga mtu mwenye unajua kama sisi tunajuana, Malawa anajuana, wewe nakupea huyu na huyu, yani una balance diet, unaona kama huyu anavaa condom na huyu naye, yani wanakaanga ni kama vaa nivae, unaona hapo iko sawa. Sasa hakuna ukimwi.
But hao si wagonjwa?
Hao si wagonjwa.
Wako sawa hao.
But kuna wenye ni wagonjwa bado.
Kuna wenye wagonjwa kwa ajili kukosa kujikubali.
Na sasa kwani juu unasema ati nini, una kutoka uanze kufanya hii biashara hakuna mtu mwenye ashai kulipa pesa mingi sana? Alikulipa pesa ngapi?
Ai, pesa yenye nimeshapewa mingi 500.
Sasa hii kwa usiku moja ama siku moja hiyo unaingia unaenda na wanaume kama wangapi?
Usiku mmoja hiyo sasa, hiyo kulala, mtu amekomboa room, anipea tu punch na amenipea pesa mingi.
Au mlale tu huko na yeye.
Na anitumie sana.
Hii kazi wakati mnaifanya mnakuanga normal ama lazima ukuwe mshatumia kitu ndo at least?
Lazima utumie kitu kwa ajili ukikaa fresh utakasirika.
Ni nini hasa wenye hutumia sana sana?
Pombe.
Pombe.
Eh.
Ndo at least ukuwe hai kidogo uweze.
Lazima ukuwe hai kwa ajili ya huwezi kaa fresh. Ukikaa fresh huwezi kubali mtu.
Wakati tulikuwa tunaulizana kama uko na namba ya simu, nimeona tunataabika sana kupata namba ya simu. Kwani hamunanga simu? Hamunanga wateja wanawapigia simu?
Tuseme kama mtu mmeona mmemaliza na yeye, hayuko idhaa yako, si ndio? Si ameenda. Sasa
Na utajali kama unataka ama atabai kesho kama huyo 500 ndio another day.
kama Akikosa kukuitisha namba ya simu, sasa unaweza mwambia nipe namba. Aende tu, kutakuja mwingine.
Hauna customer wako permanent mwenye?
Hakuna, ni ile yani kujaribu, yani kupitia, unaweza pata ama ukose.
Katika maisha yako ama katika biashara yako ushaijipata maybe kuna wateja wawili na wanataka kulala na wewe kwa wakati mmoja?
Wanakuanga wako.
Sasa mtalipishana kiasi?
Hata inaitangwa threesome. Venye atalipa huyu, inakwanga wanawake wawili, sawa? Mimi na huyu, si ndio? Na mwanaume mmoja atumie huyu au ndiye anitumie. Inaitangwa threesome.
Oh, so hiyo imefanyika mara kadhaa.
Sasa hiyo nayo inakwanga na kulipa venye tumesikizana.
Kuna wakati ushaifika mahali unasikia sasa, nimefika mwisho, nataka kubadilisha biashara. Nataka kubadilisha.
Kama sasa nimefika mwisho. Hata nilikuwa nataka nijinyonge juzi. Au akakataa. Nimechoka.
Umechoka kujiuza.
Nimechoka kujiuza, niko na ukimwi, sina kazi, simjaribu kunisaidia.
Maybe unaweza taka tukusaidia aje ama mwenye anataka
Munieke ka job, naweza furahia, si ndio? Watu wangu wasome, unaona? Naweza furahia sana.
Job ya aina gani? Job ya aina gani?
Mimi ile job napenda, napenda ya nyama. Kwa jina najua kwenye nyama zi hutoka.
Kuuza nyama. So kabucheri unaweza?
Si kabucheri, nikifunguliwa, yani nipate tu fridge. Na hiyo tu, yani fridge ya kuweka tu hizo nyama na kanyumba. Najua kwenye zinatoka.
So utakuwa unazipika ama utakuwa unauza ikiwa nyama?
Ikiwa mbichi.
Ikiwa mbichi, so ni kabuchari.
Tuseme ni kama tu kabuchari.
Kakuwauzia nyama. Sasa kabla tufike hapo, najua tuna watu wengi sana pale wanatazama wangetaka kukusaidia. Na tutakuwa tunawekea namba, tafadhali. Namba itakuwa tu hapo kwa screen. So tutakuwekea namba ya jina ulisema ni?
Mary Kamene.
Mary Kamene. Tutakuwa tunawekea namba ya Kamene. No, Kamene. Ilisemeka, ulituambia umeenda hospitali. Unatumianga dawa?
Mimi natumianga dawa. Hata leo nilikuwa niende hosi, si ndio? Sikuenda.
Kwa nini?
Lakini ndaziendea kesho. Mi niko na kadi yangu. Hadi iko kwa mhudumu wangu huko ng'ambo. Na madawa zangu, mkitaka kuzienda zilete ofisi yenyu.
So far umekuwa ukiishi wapi?
Mimi?
Juu nimesikia mahali ulikuwa unaishi, sijui
Nilikuwa naishi hapa chini. Nikakuja nikalipiwa hapa na client mwingine tu hapa, akaniambia niingie hapa.
So hapo umeingia leo?
Nimeingia tu sasa, hata sijapanga.
Sasa mnakaa na nani?
Nakaa tu peke yangu na watoto wangu.
Oh, watoto wako wote?
Huyu anakaanga round huu mrefu.
Oh, leo ametembea huku?
Amekuja kunihamisha venye amesikia nimetupwa nje.
Sasa yeye anadu kazi gani?
Hata yeye anajiuzanga.
Oh, nani alimuonyesha ama ni wewe?
Isizi, sasa hapo
Ama alifanya tu kenye alipata mama akifanya?
Labda alifanya tu hivyo, mnaweza kuja mumhoji kidogo.
Atakubali kuhojiwa?
Mm.
Tukimaliza, tutamuita.
Wacha kwanza tumalize, Tutaongea na wewe, tutaongea na yeye. Sasa maybe, Kamene, kila kitu hufanyika kwa muda wake.
Ukweli.
Na inaweza kuwa saa hii ndio mwisho wa hili jambo.
Walai.
Unaweza kuwa umejiuza sana. But mi ningetaka kukuambia, nikuambie kuna nafasi ya pili.
Walai.
Unashika? Unaendanga church?
Mi huenda Sunday.
Unaendanga Sunday church? Pastor wako anajua unafanyanga hii kazi?
Ajui.
Hawajui. Kwa sababu kila kitu kina mwisho. Nasikia? Ni neno tu la Mungu hazina mwisho. Nasikia? Maybe kama unaweza decide uamue unataka kubadilisha maisha yako na vitu zitakuwa sawa. Hapa tuna watazamaji wengi sana wangetaka kukusaidia, Kukusupport, na waone pia umesimama kama mama.
Ukweli. Ukweli.
Maybe ulifanya hizi vitu zote ili ku make sure watoto hawalali njaa.
Ukweli.
Umeshika? Na maybe ni opportunity za kazi zimekosa. Lakini kila kitu kina mwanzo na kina mwisho.
Ukweli.
Iwapo kutatokea mtu yeyote of which najua watajitokeza.
Wakusaidie maybe in any way. Tafadhali ile kidogo utapata, anza kitu.
Ukweli.
Si pia unasema umechoka?
Nimechoka mimi.
Kujiuza? Maybe sijui kama ushaijipata mahali umepigwa, badala ya kujiuza umepigwa vita, umeenda kudai umepigwa vita na wanaume. Ushaijipata?
Nimeshadungwa hii kisu. Yaani nikinyang'anywa kitu sina. Sasa nimetoka town, nimetrans mguu, lakini nidungwa visu mbili. Yaani nilifika tu kwa nyumba hivi nikibleed. Nikajidharau.
Sasa hii yote inaweza fika mwisho kama we mwenyewe unaweza amua. Nasikia? Kama we mwenyewe unaweza amua. Kwa maisha ni vinye wewe mwenyewe utaamua, si mtu mwingine atakuamulia, ni wewe mwenyewe kuamua. Kama unafurahia, pitiani vijana, ndeni. Kama wewe mwenyewe utajiamulia na udecide, angalia kama wewe mzazi, ile njia ulichukua, mtoto wako ndio huwa ashachukua hiyo njia.
Ni mbaya.
Au wengine wakichukua hiyo nafasi, hii familia itaishi namna gani?
Itaisha.
Umeelewa? Itaisha vibaya sana. Ni vizuri pia ufike mahali useme kama ni pombe sikunywi tena.
Ukweli.
Umeshika? Hii kitu sifanyi tena. Ni sasa nianze upya maisha na nipate nafasi ya pili.
Ukweli.
Kijana wako anafanya kazi gani?
Kijana wangu ndio watu ndio amepanda saa hii. Ni kijana tu mdogo, si mkubwa. Hayuko job.
Oh, yuko job. Mnaishi naye kwa nyumba moja na plus msichana mdogo.
Tuko tu hapo naye.
Ana miaka ngapi?
Huyo kijana wangu 16.
16.
Ametairi Disemba. Lakini tunakaa hapa hadi hakuna mattress.
Na watu wanajua, hao wawili wa mwisho wanajua wewe unafanya kazi gani?
Anajua.
Pole.
Sasa ule mdogo Mkorino anaenda church wapi? Ama mnaenda church moja?
Huenda hapa chini. Huenda hapa chini.
Pole pole. Juu tunatumai kila kitu sasa itakuwa sawa. Sijui Jeff ulikuwa umeandika hiyo namba ama Unaweza soma hiyo namba ndio usomee mwenye tuangalia ndio aweze kusupport.
Nilikuwa nimeandika hii namba.
Umetuambia ni Kamene nani? Ndio jina kwanza.
Kamene.
Mary Kamene.
But hii namba haitoi jina.
Hii namba ni ya mtoto wake.
Kwa sababu
ameregistiwa na ID ya mtoto wake. Na namba tumeiandika hapo. Atashinda tukimuita hapa, atakuja kama anataka kuongea. Jeff, tusomee hiyo namba.
Namba ni 0792 203 511. 0792 203 511. Anaitwa nani?
Majina?
Jemima Mburi.
Jemima Mburi. Kuna jina lingine ulikuwa umesema?
Majina yote tatu ni?
Jemima Mburi.
Majina yote tatu.
Majina yote tatu.
Nataka kutuma pesa.
Ingine
Jemima Karoga Mburi.
Jemima Karoga.
Mburi.
Mburi.
Karoga Mburi. Jemima Karoga Mburi ndio namba yenye maybe na hiyo ndio ameweza kuregistiwa na mtoto wake. Hapo awali hakuwa na namba, so imebidi ikuwe registered na mtoto wake ambaye maybe ako na ID. Namba ni 0729 203 511. 0792 203 511. Leo nafahamishwa leo ndo ameweza kununua simu, ndo at least maybe aweze kupata usaidizi, kwa sababu pale kwa comment section nimeona watu wengi sana wakiitisha namba. Kuna watu walikuwa wameofa bao kupatia vitanda and all that, vitu mingi sana. So hao watu wote wanataka kukusupport. So if you're there na una feel ungetaka kusupport Kamene, tafadhali do so through that number. Mtumie ile kitu, maybe unaweza piga upate iko mteja, but I'm sure akiakisha simu atapata umemtumia kitu. For those of you ungetaka watu kutembelee, mtu anataka kutembelea,
Mwenye wako karibu,
mtu angetaka kumtembelea pia mtembelee. Kama kuna kitu unaweza taka kumletea, mletee. Hana vitu za nyumba kama unavyosikia amefukuzwa.
Kuna Dibate senda kulalia nguo.
Kuna video nilikuwa nimewekea hapo kwa Facebook ya Mururi TV ambayo inaonyesha watoto wanalala chini akiwapikia na kuni, vitu kaa hizo. Maybe Ni wewe.
Ni bibi.
Akionekana akifanya hiyo kazi yote akipikia watoto, na aliweza kuongea hii yote inafanyika kwa sababu anataka kusupport watoto. Kamene, usilie tena. Sawa.
Sasa ungetaka watu wakusaidiaje pale?
Kila kitu kina mwisho.
Hebu ongelesha mwenye anatuangalia pale. Juu ulisema unataka watu wakusaidie, unaweza taka sasa, unaweza waongelesha uambie venye unaweza taka wakusaidie.
Naweza nawaambia tu wanisaidie na kazi, watu wangu wasome na nyumba yangu at least ipate kitanda wabayo tu double decker. Hapo kuna kijana mkubwa alalange chini na wengine wanalala juu, si ndio? Kuna msichana, yaani wasilale pamoja, unaona? Wabayo tu double decker, tu vyombo tu kwa nyumba, si ndio? Watu wanisaidie tu.
Mwenye tu arusha Kenya arusha yake arusha tu. Na Mungu atambariki.
Yule msichana wako mkubwa ako na mtoto?
Ana.
Oh. So tunatumai kila kitu itakuwa sawa. Mwenye anatuangalia si hakuna mtu anataka kukua kwa situation yenye yako. Ni situation na mashida huwa zina force mtu. Naona kama Mary ni background yake ndio ikukubali aweze kukua ako sawa na amelelewa na wazazi wake wakamwacha, sister zao wakakufa. Unaona vitu zingine huwezi kaa ukiwa sober, so inabidi tu uingilie sasa. Pia ametuambia biashara hata kama hiyo ya kujiuza huwezi fanya ukiwa sober, so inabidi tu uingilie vitu kama hizo. So wewe uko hapo, niliona watu wengi comment section wakisema wanaweza taka kumsaidia wakiuliza namba yake. Namba yake sasa ndio hii tumeandika hapa. Weza kumfikia, weza kumsaidia kama unataka kumtembelea. Ako hapa Dandora. Huku kunaitwa aje?
Huku ni Moroto.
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 Dandora phase
Sharp Corner.
Phase 5.
Dandora Sharp Corner phase 5.
Eh, huku ni phase 5.
Ako hapa, unaweza mfikia. Namba ya kufikia sijui kama bado ni hiyo itakuwa on.
Jamani, Jemima, namba ni ile.
Mumenunua
Jemima utasalimia? Utasalimia watu huku?
Kuja salimia wananchi.
Eh, iko sawa.
Harakisha.
Acha tusalimiwe na dota yake mwenye pia tumeambiwa pia anajiuzanga.